Msikilizaji ambaye nitegea sikio, zikiwa zimesalia dakika kama 14 tu hivi nihitimishe kipindi hiki. Nilikuahidi kwamba nitakuwa na msanii ambaye anapatikana pande fulani za Bukoba, Kagera, na ngoma mpya. Hivi sasa tunazungumzia mapiano ndio imeshika na tayari ipo katika line moja kwa moja, niende kupiga story kwa uchache tu na tuweze kutambulisha kazi yake mpya kabisa katika line. Hello.
Hello,
Yes, naitwa Philbert Kabago kutoka Passion FM 90.9. Nazungumza na nani?
unazungumza na BajRav General.
Okay, Bad Love General kutoka pande zipi hivi sasa?
Niko Bukoba,
Yes, nafahamu Bukoba ni kubwa, labda pande zipi za Bukoba?
Bukoba mjini hapa Uswahilini wanapaita.
Okay, toka pande za Bukoba mjini Uswahilini bana, hivi sasa unasikika kupitia 90.9 Passion FM toka pande za Rock City Mwanza, Tanzania. Kuna kazi mpya ambayo umeiachia, labda pengine kwa wasikilizaji ambao hawakufahamu kwa uzuri zaidi, hii ni kazi yako ya ngapi?
Kwa watu ambao hawanifahamu, hii ni kazi yangu ya 9 kwenye upande wa audios.
Kazi ya Okay, kazi yako.
Imo ndani ya album ambayo ina nyimbo 12. Hii ndio ya 9 nimeachia.
Okay, kwa hiyo albamu yako tayari umekwisha itoa?
Bado japokuwa nimekuwa nikirelease nyimbo moja moja.
Okay. Aha, sasa umetuambia ni ngoma ya 9, labda tuambie ukiachilia hii, labda pengine kwa kuwakumbusha wasikilizaji ambao wamekuwa wakikufuatilia, ni ngoma zipi na zipi za kwako ambazo zimekwisha toka na zipo hewani?
Nina nyimbo za audio 9 ambazo tayari zipo hewani, ikiwemo Party, Leta, Shemeji, Wataoga, Tumechokana na Naumia.
Okay, na ngoma hizo umefanya audio ama tayari pia umekwisha fanya na video?
Nyimbo ambazo tayari zimeshafanyiwa video ni nyimbo 4.
Okay.
Ikiwemo hii ya mapiano ambayo ni mpya, Mang'ora, ambayo nimesahau pia kuitaja kwenye hizo nilizotaja.
Okay. Okay, na upande wa production kwamba umefanya hapo hapo Bukoba ama umesafiri pia kwenda sehemu kama kuja jijini Mwanza ama Dar es Salaam ama sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya, ama kazi zako umeamua ufanyie hapo hapo Bukoba?
Ninazo nyimbo ambazo nimefanyia Mwanza, na ndo nyimbo nyingi sana nimefanyia Mwanza. Pia kuna nyimbo ambayo nimefanyia Bukoba, ikiwemo mapiano nimefanyia Bukoba.
Okay.
Kuna upande wa video nimefanyia 2 huku, 2 imefanyia Mwanza.
Okay, nafahamu kwamba kwa sababu muda pia unakimbia, si rafiki, tutakutafuta pia wiki ijayo kwa ajili ya kuzungumza kitu ambacho nataka kufahamu. Tokeo ulipoanza kuachia ngoma zako, vipi mapokeo ya wananchi wanaposikia kazi zako, wamezipokeaje?
Kiukweli napokea taarifa nzuri kwa wasikilizaji wote, wananiambia kuwa ni kazi nzuri, ni kazi buti, wananipa moyo. Nashukuru kwa kweli taarifa ninazozipokea.
Okay, labda game imekuwa na ushindani sana. Tumeona kumekuja mapiano, watu wamefanya, watu wengi, tumeona hadi wasanii wakubwa wamefanya style ya mapiano, lakini tukiangalia mapiano imekuwa ni style ambayo imetoka South Africa, imekuja imeshika Tanzania. Unafikiri kuna faida yoyote kutumia style ya mapiano wakati Tanzania pia kuna vionjo vyetu ambavyo vingeingizwa katika muziki huu pengine vingeweza kututambulisha kimataifa? We kama msanii unalizungumziaje hili?
Mi bado naona ni sahihi kabisa, kwa sababu kwanza muziki tunapotumia muziki wa kwetu tu kidogo inakuwa watu wameshazoea ni vile vile huyu wataimba yeye mapenzi mapenzi nini, lakini mapiano imekuja ina mfumo wake. Hata uimbe mapenzi lakini bado ni nyimbo ya kuchezeka, hata uimbe kitu chochote lakini kwa mfumo wa mapiano ni mfumo mzuri. Na vile vile sio South tu, kama kwa wanaofuatilia muziki kipindi cha nyuma kidogo watu wote walikuwa wamehamia Nigeria.
Okay. Na tunakwenda kuisikiliza kazi yako mpya hivi sasa, utakwenda kuitambulisha we mwenyewe, labda matarajio yako na malengo yako ya baadaye yako vipi katika muziki?
Matarajio katika muziki, kwanza muziki inahitaji mimi ndo unifikishe sehemu zote ambazo sijawahi kufika kwa kupitia muziki, yani kwa sababu ni kitu ambacho naamini kuwa nauweza muziki, na muziki pia unanipenda kwa kuwa kila ninapofanya muziki napokea taarifa nzuri. Hakuna muziki ambao nimewahi kufanya labda watu wakaniambia hapa baba umepishana. Na vile vile ninafanya miziki ya aina tofauti.
Uwezo wa kuimba miziki za aina tofauti tofauti ninao, ndio maana naamini kuwa nitafika ninapopataka. Kikubwa ni support kwa wapenzi wa muziki, wanaweza kutoa sapoti hapa hivi tunapoenda kutambulisha wimbo huu. Watakapoingia kwenye channel ya YouTube kuona wimbo huu, basi wataona na nyimbo zingine zote ambazo nilisema zimeshatoka, zote zinapatikana hapo. Kikubwa ni support, hivyo tu.
Okay, mimi nikupe nafasi hivi sasa ufanye kuitambulisha kazi yako mpya na utambulishe na producer na studio, alafu kisha uzungumze yale ya mwisho ambayo ungependa wasikilizaji au wakusikilize. Kabla sijaruhusu pia, wakati tunaagana, unipatie walau mistari mitatu kutoka katika wimbo huu.
Nyimbo yangu ni mfumo wa amapiano, inakwenda kwa jina la Mang'ora, imetengenezwa Bukoba hapa na producer anaitwa Jidi, yupo BK Record, Bukoba Record hapa. Pia video imefanya na directors tofauti. Kuna director, yani tumefanyia Bukoba na Mwanza, tumefanya na director anaitwa Justin Picture Blandi. Pia tumefanya na watu wa Bukoba wanaitwa Quality Picture, wanajiita QP, wanapatikana Bukoba.
Okay.
Kwa hiyo walishirikiana kuchukua vipande vya huku na huku. Pia edited by Nico Pro director Nico ndo aliedit hiyo kazi.
Okay.
Nakaribisha wasikilizaji waweze kuisikia, vile vile kutazama video. Wataweza kufika katika YouTube channel ambayo ni inapatikana kwa BajRav General, jina ambalo lina utata kidogo kwenye kulitamka, ila spelling zake naweza nikazitaja ni BAJRAV, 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 alafu unaongeza General ile ya generali, General.
Okay.
Ukiliandika hilo kwa ukamilifu ukasearch, account itakuja pale, ila ukiandika nusu inakuja akaunti zingine, maana majina yameingiliana kidogo na watu tofauti.
Bana, mimi ni kushukuru na nikuombe utupatie mistari michache, alafu tutakuwa tunamalizana na wewe, kisha naiachia kazi yako inasikika kwa hewa
Okay, sawa. Amapiano freestyle, unataka niachie freestyle ya mapiano?
ya mapiano.
Ilikuwa inasema: zama zetu zama zao, mambo yetu sio mambo yao, mke wetu mume wao, raha zetu shida kwao, tunaweka mvilingo, cheza kaa simba mawindo, cheza kaa kuku kishingo, aha ehe ihi oho uhu, tumchongee sanamu, tumcholee kalamu, tumchangie na damu, tumpangie na zamu.
Bana, mimi nikushukuru sana time hii, nitoe nafasi kwa wasikilizaji kuweza kusikiliza kazi.
Aya, asante.